My God. This JAMENI.
Halaiki kubwa hii ya watu, sijui siasa za wapi hizi. Baba
Marafiki wa dhati, marafiki ya poti.
wa 40 yule, wa dhati yule.
Marafiki wasema nyinyi wa Tanzania mwasema tukutembeleaye ndio rafiki.
Karibu sana. Karibu Bongo sisi leo.
Leo nimefika kwa boma ya Magufuli Mapombe.
Na umekuwa mrefu.
Jua kule kwetu.
Karibu sana Tanzania.
Asante sana.
Karibu, karibu kiti.
Asante sana rafiki yangu.
Sisi wakarimu tuangalia halaiki sijui ni ya siasa za wapi.
Asante. Safari imekuwa mrefu lakini yes, safari imekuwa mrefu.
Wacha nikuweke kinywaji kidogo. Sisi wakarimu sana sisi.
Asante sana.
Namna gani kule?
Nazidi kung'ang'ana ana kwa bako.
Karibu kinywaji. Magufuli alikuwa ameomba usiwe na shida.
Asante. Safari imekuwa mrefu lakini inshallah.
Umesumbuliwa pale Isibani ama ni wapi pale? Wamekusumbua?
Nilimkutana jemadari wa majeshi. Lakini nikamwambia naja kumtembelea rafiki yangu ya dhati, rafiki wa 40.
Wa 40 yule.
Kwa sababu Waswahili wa Tanzania wasema akutembeleaye kwa boma yako ndio rafiki.
Karibu.
Asante.
Kunani kule Kenya, najua kule mko na mambo mengi. We habari ya huko kwako Nyanza kule?
Nyumbani kuzuri, nafikiria bado waifahamu. Sasa jambo lile limefanya nikakuja. Wajua Kenya tuende election.
Naelewa.
Na wewe naona ulipiga mara moja pap bila watu kujua walikuwa wanatangaza wewe rais.
Niliingia mzima mzima kule.
Na nilikuwa naona mnabadilisha power.
Kuna ile binu nilitumia kule.
Walitumia mbinu gani?
Wajua mimi jina langu Pombe lile.
Yes.
Niliwashughulikia wale manake, najua zile ngome zile za Lowassa.
Ngome ni nini? Ngome.
Ngome ni zile stronghold zile, stronghold zile.
Oh, stronghold is stronghold.
Nikanunulia pombe kule mvinyo, wakalala fofofo.
Kama bado.
Alafu kule kwangu na wachilia kwa free kule wako fresh.
Yes.
Wakaenda wakapiga kura kwa ngome zangu, wakapiga kura.
Kwa ngome yako unawacha kuwa fresh. Unawasha asubuhi.
Kitambo wale wengine wa mke wangu washafanya kazi.
Ulikuwa na
Nimeapishwa karibu niapishwe mimi. Wewe unalalia masikio bwana.
Mimi jambo moja walifanya, waliibia, walizima stima. Kuzima stima na suka mwingine kuwasha namna hii ati anaapishwa.
Na unaitwa baba.
Kujaribu kufanya namna hii, coalition government.
Na hiyo historia imekuwa kule Kenya, mara uibiwa kule, na ni wewe tu peke yako.
Sasa yes. Mimi peke yangu.
Tunakwambia ukae chonjo na uwe umejajaruka wewe.
Sasa nifanye nini wakizima stima tena?
Ukiona nazima stima, kaa na koroboi.
Koroboi nini?
Nunua koroboi, ile taa ile utoa moshi sana ile.
Oh, nyangile, nyangile.
Ile aita nyangili kwenu. Kaa na koroboi na usikae na mitungi ya mafuta taa. Ile kubwa ile ubeba petroliamu ile ubeba mafuta ya gari hiyo.
Yes, yes.
Nunue ikae tayari. Tena kana kurunzi. Wala kurunzi.
Kuruzi nini?
Kurunzi ni ile tochi ile.
Oh, tochi, okay, okay.
Unakamulika mwizi akijaribu kufanya hivi una hey, wacha.
Unaosha, washa.
Alafu wakienda kuapisha kule na wewe unaenda pale karibu na aitwa archives zile.
Kaka,
Hiyo kuna mnara hapo wa Tom Mboya.
Tomboya, yes.
Shujaa huyo.
Yes, shujaa.
Sawa na kigezo chetu kwa Mwalimu Julius Nyerere huyo.
Yes.
Watu wenye hekima wale. Apishwa hapo alafu wale watu
So wakati ule anapishwa huko, mimi nilikuwa kwanza kuapishwa.
ita watu wa Gor Mahia wale. Twawatambua wamekuja hapo wakatandika Taifa Stars. Twawaelewa wale. Alafu wakana ile jeshi kuwapishwe.
Yes, yes. Asante.
Tutaungana na wewe.
Aya, sasa mimi kitu moja nimesema, nimekuletea gunia moja omena.
Omena.
Ile samaki ndogo ulikula kwa kule.
Ile imevalia miwani ile samaki ya kuangalia.
Alafu nikakuletea pia ile samaki.
Kura tano.
Asante sana. Sasa nitafanya namna hiyo. Na ukuje unitembelee nyumbani.
Takuja.
Asante.
Asante.
Shukrani sana.
Ubarikiwe sana.
Asante.
Salimia watu wa Kenya kule.
Haya.
Yule mzee amefanya kazi naye kabaki yule.
Anaitwa Kibaki.
Tamtambua huku. Tamtambua.
Haya.
Bwana.
Asante sana.
Shukrani.
Ukae na amani.
Wacha nikusindikize.
Nisindikishe.
Wacha soda itatumana watu wengine.
Na hata soda sijakunywa hata lakini sawa tu.
Ah, Baba Brenda has killed me. She has finally done it. She has killed me.
Oh, I'm sorry.
Ah, keep quiet, my friend.
Look at you. You got pregnant when you are yet to earn a degree. You went to earn a pregnancy. You are even still having lipstick on your mouth. Will you wipe it up before I wipe your face?
Daddy, I'm sorry.
Wait, sorry. If I...
See the child we sent to school.
I'm sorry.
See the child we sent to school. Huh? You are finished me.
And meanwhile, I told you to call the man to come so we can see the man that is responsible for this predicament. He has kept us waiting for close to 3 hours.
Where is he?
He had better come. He had better come.
Why is she not picking her calls? Ah, I have something to do now. What is it? Why are you laughing?
Can't believe it.
What is it?
Brenda, she's pregnant.
That is you, girl.
SU my foot.
Hey, wonder shall never end.
Her parents are sitting outside there.
Hey.
Asking her who got her pregnant. She can't even say anything.
Hey.
It's unbelievable, my dear.
Wonder shall never end.
Good evening, ladies.
Good evening.
How you doing? Is this where Brenda lives?
Yes.
All right, thank you.
I will tear you to pieces today.
You better tear. Can you yourself? You are talking. Can you see yourself?
I'm
Can you see yourself? If you have brought her up very well, will she be at this stage now? You did not teach this girl well.
Baba Brenda, she's also your daughter.
She's not my daughter in this case. In this case, I don't know anything about her.
Mommy, I'm sorry. I'm sorry.
Good evening.
Yes, good evening. How can we help you?
My name is Emeka Ogbuefi One, and they call me the Alusiego One of Ogwashuku Kingdom. Ego means money, and it's too much money of your Ogwashuku Kingdom. Sorry to have kept you waiting for this long. It's good to see you.
Wait, I don't understand. Is this the man or another person?
What?
Yeah.
No, I'm very sorry for the discomfort, but you see, if you as because of what I'm looking at, if your daughter can give me a male child, because where I come from, we value male children a lot. I'm going to give you 2 houses in Victoria Island.
What?
For the two of you, so that you can stop, you know.
2 houses? Eh?
And I'm going to give you 2 cars to facilitate your movement. You know, so facilitate your movement. But if she gives me a female child, well, I'll just give you a house in Victoria Island, but no cars. No cars at all, just one house in Victoria Island. But if peradventure she, there's miscarriage.
Hey, hold it, hold it. What did you say? Miss what?
Miscarriage.
Miscarriage. Are you not a man?
Miscarriage, yes.
I am.
Are you not a man?
I am a man.
You will impregnate her again.
Bam.
You will impregnate her again.
Bam.
But
Are you not a man?
Uh-huh.
You will impregnate her again. You are a man.
Bam.
You will impregnate her again. With all those fringe benefits that comes with the pregnancy. Miscarriage? No way. No.
Tunaenda break, tunarudi saa hii.